Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My good name is Welsia and this is PMN TV guys. Leo najua mtashangaa leo niko wapi, lakini niko nje. By the way, niko nje. Nimeacha kama mtoi amelala, nimetoka nje kiasi kupiwa hewa, so nimekaa hapa tu nje. So guys, iko hivi. By the way guys, if you haven't subscribed to my channel, just take only 5 seconds, subscribe to my channel, like, share, comment, turn on the notification bell. So guys, there is a video yenye nimeona na nimeshangaa. Mnajua kushangaa, nimeshtuka. Guys, I did not believe my eyes. Mpaka saa hii sijaamini. Sijaamini kitu chenye niliona. It's literally unbelievable. Huwezi amini hata wewe ukaiona. Huwezi amini kama friend yako anaweza kufikisha hapo mahali penye niliona hiyo video iko. So guys, iko hivi. There are these guys, they were more than four. How I'll say, walienda mahali kuchill. They were friends, ni friends si wapoa, walikuwa wameenda mahali kuchill, so wakaita mmoja wa friends wao ambaye ni msichana. So msichana akaenda huko. Wakapiga sherehe mahali penye walipiga, wakalewa, wakamnywesha. After kumnywesha guys, hamwezi amini kitu chenye walimfanyia. Hamwezi amini kabisa. So wamemaliza sherehe yao, wamelewa, waliamua zile chupa zenye walimaliza kukunywa nazo tei. Sijui ni mamizinga zinaitwa ama ni nini. Mi si fan wa pombe, so sijui kama ni mzinga ama ni nini. Lakini hiyo chupa yenyewe ukiangalia. Na guys, I don't know kama huwa mkumbukangi kwamba kuna ma infections. Sijui kama huwa mkumbukangi kwamba kuna ma STIs, kuna ma STDs. So wamekunywa pombe, wamelewa, wakaamua kuchukua huyu demu mwenye walileta hapo, wakamfanyisha vituko, wamemkula wote, hao maboys watatu wamemkula wote, wamemuingia wote, alafu hawakuridhika kutoka hapo, waliamua kumuingisha chupa. Walimalizia kumuingisha chupa, chupa ya pombe. So guys, what point am I trying to drive? Chunga the kind of friends wenye mnachill na wao. Chunga the kinds of friends wenye unatembea na wao, unaita marafiki zako. Guys, mimi huwa nasemanga kama friends mwenye anakuitianga forms sijui weekend kuenda kulewa, friend haezi kuambia kuna job mahali kuja tuende ama kuna connection mahali enda pia wewe ufanye, ama kuna kitu chenye tunaweza fanya itu benefit in the future, ama ikuje kusaidia hata nini, ikuje kusaidia maisha yetu kwenda mbele. Those are the friends unafaa ku cut off. Kama hakuna friends wenye wanaweza kudirect kwenda mbele, ufikie maybe malengo yako, ufikie goals zako. Kama hao ndio marafiki mko na wao, those are fake friends. Marafiki wa kukuitia, sisemi kama marafiki wenye wanakuitianga fomu, kama huwa mnaitana ni sawa, lakini kama hakuna kitu chenye mnaweza ongea nao marafiki wako wakakusaidia in case umepatana na shida, hawawezi kusaidia kabisa, lakini ikifikia ni hizo maforms za pombe na hizo mapati after party wanakuita, you need to think twice. Unafaa kujifikiria mara mbili mara tatu. Guys, nimewambia sijaamini mpaka saa hii. Kama unataka, kama uko na roho ya kuangalia hiyo video, mimi hata nilishindwa kuimalizia. Na ilikuwa ni video refu ya 2 minutes and 13 seconds, kitu kama hiyo. Nawaambia mimi nilishindwa kuvumilia nikamaliza hiyo video. Kama uko na roho yenye inaweza kuallow ukawatch hiyo video ukaimaliza, hey, kanyaga kubwa kubwa mpaka Telegram. PMN TV Telegram utaipata huko. Nimeianika huko. Kama uko na spirit unaweza iangalia hiyo video. Enda huko ukajionea we mwenyewe. Nimeshangaa. Nimeshangaa. Marafiki wanakuitia fomu, wanaenda wanakunywesha, alafu after kukunywesha wanamaliza kukukunywa pia wewe. We, ogopa the so called friends. Ogopa watu wenye wanaitwa marafiki. Mimi hata sijaiamini kama kuna kuanga na marafiki. Marafiki ndio nini?
Rafiki ni wewe peke yako, ni wewe rafiki yako na wewe na Mungu wako. Hawa watu wengine wenye unasemanga sijui ni mabeshte sijui nini, two or three, one or two friends are enough. Wale wenye watu wenye wanakuanga hapo wakati unahitaji msaada, hao ndo ma friends. Wakati wenye una go through hard times in life, wako hapo kukufariji. Maybe wengine wanaweza kuja financially, wengine wanaweza kuja wakakupea advice na uone yenyewe hii advice hata walinipea ilinisaidia. Hao ndo friends unafaa kukeep, na those friends are very rare kuwapata, very rare kupatana na friends wa aina hiyo. Lakini hao wengine wa forms, hao ndo tumejaza hivi, hao ndo mafriends wenye tuko na wao. Lakini wengi wao ndo wao wanaitwanga fake friends. Unapata maybe ni mmoja tu unaweza pata atakwambia, ataweza kuambia, "Felicia, hebu mi naona tukiingia, maybe tuseme for example, tukiingia chama fulani hivi tunaweza nunua 1 2 3, ama unaweza pata kaplot mahali. Tukitafuta na watu wawili watatu hivi tutakuwa tumesaidiana tu, tununuliane maybe ni kashamba mahali, atakuwa tumesaidika." Hao ndo marafiki mnafaa kukeep, na marafiki wenye huwa wanawaambianga reality kwamba hii kitu yenye umefanya ni nzuri na hii yenye umefanya ni mbaya. This is the right way to go and this is not the right way to go. Most of us ama most of the people wanachukianga watu wenye wanafanya nini? Wanawaambia ukweli. Hao ndo marafiki tunachukia. Rafiki mwenye anakuambia ukweli, hao ndo tunachukia. Tunapenda wale wenye wanatuwekanga kwa comfort zones. Yaani mtu anakupeleka tu kwa shimo na ukiangalia tu ni kwa shimo anakupeleka. Guys, it's high time tuone watu wenye tunatembea na wao. Hawa wasi hawakufanyia huyu msichana vizuri, hawakumfanyia poa kabisa. We, guys, ni vigumu sana. Kama uko na roho ya kuangalia hiyo video, tembea Telegram ukaiangalie, nimeiweka huko PMN TV Telegram, PMN TV 1. Okay, jina ya hiyo channel ya Telegram inafanana tu jina ya hii YouTube channel. So rush there, ona vile mambo imechemuka huko. Okay guys, otherwise mi nawapenda. Subscribe to my channel. Look at the kind of friends you are having. Angalia wale watu wenye unaita ni marafiki, ni watu wa aina gani. Hiyo ndio ninaweza waambia. Yeah. That is it for today. Subscribe to my channel, like, share, comment, turn on the notification bell. Guys, nashukuru for 1,000 subscribers. We are loading now to 2,000 subscribers. I know we gonna reach there. It's possible. Otherwise, nawapenda. Bye until next time kwa next video.